Hii ni TBC Habari, kwanza muhtasari wake. Rais Dr. John Magufuli asema shahada ya falsafa aliyotunukiwa na UDOM ni ya Watanzania wote. Serikali kuanzisha soko la pamoja la zao la chai katika jiji la Dar es Salaam ili kuwapa nafuu wakulima wa zao hilo. Wananchi wanaoishi kando ya hifadhi za taifa za Gombe na Mahale mkoani Kigoma hatarini kupata magonjwa ya kuambukiza. Rais wa Israel aagiza bunge la nchi hiyo kumteua waziri mkuu mpya ili kuinusuru nchi hiyo kufanya uchaguzi kwa mara ya tatu mwaka huu. Na katika michezo na burudani, Yanga walalama juu ya mabadiliko ya ratiba ligi kuu soka Tanzania bara. Wasomaji wako usiku huu ni Flora Mwano na Chunga Runza.
Na mimi ni Chunga Runza, niko na Flora Mwano na mtangazaji mwenzetu kwa upande wa lugha ya alama ni Jean Malumbo. Tunakukaribisha katika taarifa habari kwa mara nyingine tena usiku wa leo. Tunazo habari za kitaifa, kimataifa, biashara, michezo na burudani.
Na mtazamaji pia unaweza kupata matangazo haya moja kwa moja kupitia simu yako ya kiganjani endapo utapakua app ya TBC Live kutoka Google Play Store au App Store, na pia unaweza kutoa maoni kuhusu taarifa zetu katika mitandao ya kijamii kwenye kurasa zetu. Karibu tuanze na habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli amesema heshima ya kutunukiwa shahada ya falsafa ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ni ya Watanzania wote ambao wamewezesha serikali kutekeleza kwa vitendo miradi mbalimbali ya maendeleo kote nchini.
Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na hadhira ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM mara baada ya kutunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa ya chuo hicho. Kwa habari hizi mtazamaji na nyingine nyingi, tafadhali ungana naye Marin Hassan Marin kutoka Dodoma.
Asante Dar es Salaam, na hii ni TBC Dodoma. Siku ya kwanza ya ziara ya Rais Dr. John Pombe Magufuli jijini hapa inamrejesha Chuo Kikuu Dodoma, chuo chenye udahili mkubwa kabisa kusini ya jangwa la Sahara. Mara hii anatunukiwa shahada ya heshima.
Siku hii ya mahafali ya 10 ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM yalianza na maandamano hadi ukumbi wa Chimwaga ulioko katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Hotuba zilianza ambapo makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Faustin Bee akijivunia maendeleo ya chuo hiki kwa miaka kadhaa sasa.
Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, katika kuboresha maslahi ya wafanyakazi hapa chuoni na kuweza kuvutia wafanyakazi, chuo kilikuwa kikiwatafutia watumishi nyumba za makazi, lakini kuanzia mwakani mwezi Januari 2020 utaratibu huu utakoma kwa kuwapatia watumishi wenye kustahili posho ya nyumba ili wakatafute nyumba bila kuingiza chuo katika utaratibu wa kutafuta nyumba.
Na kisha mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Rais mstaafu Benjamin Mkapa akamtunuku shahada ya heshima ya falsafa ya udaktari.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa namtunukia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, degree ya Doctor of Science honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ndipo Rais Daktari John Pombe Magufuli akapata nafasi ya kuzungumza na umati uliohudhuria mahafali haya, akiweka wazi kilichomsukuma kuikubali heshima hiyo.
Baada ya kukumbuka historia yangu na hasa wapi Mzee Mkapa alinitoa, na pia baada ya kujiridhisha kuwa nitakapokuja hapa sitaombwa chochote kwa kuwa watangulizi wangu walishafanya kila kitu hapa UDOM, ikiwemo kujenga majengo na barabara nzuri, nikakubali mwaliko wa Mzee Mkapa.
Aidha, Rais Daktari John Pombe Magufuli amezungumzia uchumi wa hali ya nchi.
Uchumi wa nchi yetu unaendelea kuimarika, ambapo nchi yetu kwa sasa hivi unakuwa kwa wastani wa 7%, na hivyo kuifanya nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi tano ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi barani Afrika. Tumedhibiti pia mfumuko wa bei Ambapo kwa wastani kwa mwaka ni kati ya asilimia 3.5 hadi asilimia 5. Akiba ya fedha za kigeni pia imeendelea kuimarika.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Ziara ya Mheshimiwa Rais inataraji kuendelea kesho hapa Dodoma. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Adolf Ndunguru anazitaka tafiti ziandikwe kwa lugha rahisi na ziwe zinafika kwa wakati kwa walengwa. Alikuwa akizungumza katika kongamano la wanazuoni lililoandaliwa hapa Dodoma katika chuo cha biashara cha CBE kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali kuhamia hapa Dodoma. Wasomi wanakuwa wanajielekeza katika tafiti kadha zitakazoweza kuisaidia serikali njia nyepesi zaidi ya kuhamia kwake hapa makao makuu.
Nichukue sasa fursa hii kuzielekeza taasisi zetu za elimu ya juu nchini pamoja na taasisi nyingine za utafiti kuhakikisha kuwa matokeo ya tafiti zao yanawafikia wahusika wote na wananchi kwa ujumla ili kutuletea maendeleo.
Hii ilikuwa ni TBC Dodoma.
Anamu, asante Marin Hassan Marin kutoka Dodoma. Tumerejea Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema wizara ipo katika mchakato wa kuanzisha soko la pamoja la zao la chai katika jiji la Dar es Salaam ili kutoa huduma zote kwa wakulima wa zao hilo kabla ya kusafirisha nje ya nchi.
Naibu Waziri Bashe amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wadau wa sekta ya kilimo, ambapo amesema soko hilo litaisaidia serikali kupata takwimu sahihi ya mauzo ya bidhaa za kilimo. Taarifa ya Lulua Mohamed inafafanua kwa kina kutoka hapa Dar es Salaam.
Changamoto zinazowakumba wazalishaji wa zao la chai nchini zinamkutanisha naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe na wakulima pamoja na wadau mbalimbali wa sekta hiyo. Mara baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wazalishaji wa zao la chai, naibu waziri Bashe akazungumzia mpango utakaorahisisha usafirishaji wa zao la chai pamoja na kuongeza pato la nchi.
Kuna shida kwamba mtu akiexport chai yake inamchukua muda mrefu sana kuweza kuondoka kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu hatuna one logistic center ambayo inafanya hiyo kitu. Kwa hiyo tumekutana hapa, tumekubaliana. Kanali Simbakalia atakuwa mwenyekiti wa hiyo timu ndogo ambayo Jumatatu wanakutana kutengeneza TOR. Nia yetu sisi tunataka tuanzishe pale Kurasini kuwepo na logistic center ambayo baada ya mnada wa chai container zote zinasafiri kutoka pale ili angalau ndani ya 48 hours container ya chai iwe imeondoka Tanzania.
Na tofauti yani.
Sababu hali ilivyo ni sasa ni kwamba Mombasa ni nafuu zaidi kwa sababu haina vizingiti kama vya Dar es Salaam. Kwa hiyo ufanyike ndio, lakini kwanza vizingiti viondolewe, ndio sasa tuanze kutengeneza njia ya kuweza kupitisha Dar es Salaam.
Waziri Bashe pia amewatembelea kampuni ya Rift Valley Tea Solutions Limited inayozalisha na kuuza zao la chai ndani na nje ya nchi kutoka nyanda za juu kusini, ambapo amesema soko la chai litafanyika hapa. Alpha Wawa, TBC.
Naam, haya ni taarifa yake Lulua Mohamed kama alivyosoma kwako na Alpha Wawa. Kamishna wa uhifadhi wa hifadhi za taifa Tanzania TANAPA Dr. Alan Kijazi amesema katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 sekta ya utalii imekuwa kutokana na mipango madhubuti iliyowekwa na serikali kuhakikisha pato la taifa linakuwa.
Dr. Kijazi amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesema ongezeko la hifadhi za taifa limeongeza idadi ya watalii nchini. Tupate taarifa zaidi.
Katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5, hifadhi za taifa Tanzania TANAPA zimefanikiwa kuongeza kodi serikalini kutoka shilingi bilioni 31 mwaka 2016-2017 hadi kufikia shilingi bilioni 42 katika kipindi cha mwaka 2018-2019. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna wa Uhifadhi wa Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA Dr. Alan Kijazi akabainisha mafanikio yaliyofikiwa.
Watalii wameongezeka kutoka 700,000, wastani wa 719,000 mwaka 2015-16, hapa naongelea mwaka wa fedha, hadi kufikia watalii 1,124,000.
Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kubwa la watalii zaidi ya 70%. Na hapa ninapoongelea watalii nina maana watalii wa ndani na watalii wa nje. Lakini kwa watalii wa nje tumeona kwamba katika kipindi hiki cha miaka 4 ya awamu ya tano watalii wa nje wameongezeka kama idadi ya watalii 200,000. Hii ni idadi ambayo najua bado ni ndogo, lakini ni mafanikio yaliyotokana na jitihada ambazo zinafanywa na serikali hii ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba tunatumia fursa zetu zilizopo za uhifadhi kuweza kuongeza idadi ya watalii.
Dr. Kijazi amesema mafanikio yaliyofikiwa ni pamoja na kufungua chaneli ya utalii Tanzania Safari.
Tunaona kwamba fursa iliyoko mbele yetu ni kubwa sana kama shirika ya kuendelea kuwahamasisha wananchi kushiriki katika uhifadhi, lakini pia kuvutia utalii wa ndani pamoja na utalii wa nje kwa kutumia channel ambayo tumeanzisha kwa pamoja, TANAPA, TBC, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, TAWA na TFS ya kutangaza utalii, Tanzania Safari Channel.
TANAPA imefanikisha kuimarisha mifumo ya ulinzi wa wanyamapori adimu ambapo idadi ya wanyama adimu jamii ya faru imeongezeka kwa 10% katika hifadhi za taifa. Lulua Mohamed, TBC, Dar es Salaam.
Naam, huko mkoani Kigoma, wananchi wanaoishi kando ya hifadhi za taifa za Gombe na Mahale wametakiwa kuacha tabia ya kula mizoga na mabaki ya matunda yaliyoguswa na sokwe ili kuepusha uwezekano wa kuambukizwa magonjwa yakiwemo ya kifua kikuu, ukimwi na Ebola.
Tahadhari hiyo imetolewa na wadau wa afya wakati wa uzinduzi wa mradi wa Bush to Base wenye lengo la kukabiliana na uwezekano wa binadamu kuambukizana magonjwa na wanyama aina ya sokwe. Abdulatif Said anaripoti zaidi kutoka Kigoma.
Ndio mkoa pekee wenye idadi kubwa ya nyama aina ya sokwe katika hifadhi za Gombe na Mahale. Pamoja na uwepo wa wanyama hawa kuwa na faida kubwa katika uchumi wa taifa, lakini ufanano uliopo baina yao na binadamu umeleta changamoto ya kuwepo kwa hatari ya kuambukizana magonjwa.
Hii mipaka tuliyojiwekea sisi ya kijiografia, wanyama pengine hawaifahamu, hawaijui, hawezi kufika hapa akajua akasema kwamba hapa ni mwisho nisipige hatua. Anaweza akaingia akakutana na binadamu. Sasa ile inaweza kuleta kuhatarisha pia afya ya yule mnyama.
We discovered a pneumonia virus in the mother of an infant chimpanzee who died during the outbreak, along with many, many other infants and adult chimpanzees.
Ukweli huu ndio uliwasukuma asasi isiyo ya kiserikali ya Bush to Base kuja na mkakati wa kukabiliana na hatari iliyopo.
Ni mradi wa kimkakati kwa upande wa hifadhi za Mahale ambao utazuia mlipuko wa magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kutokea kutokana na mchanganyiko wa mazingira, wanyama pori na wanyama wa nyumbani pamoja na watu ambao wanaishi katika mazingira yale.
Tunataka kuelimisha wananchi ili kuwapa umakini wa kutengeneza mwingiliano ambao unaweza ukatengeneza maambukizi kati ya wanyama na binadamu.
Mkakati unaotajwa kuwa na faida kubwa kwa watu wanaoishi kando ya hifadhi hizi.
Kwa hiyo naamini utakuwa ni mradi mzuri, wananchi wakielimika basi watafuata yale ambayo wataalamu watakuwa wanaelekeza ili kujiepusha na kupata maradhi au magonjwa ambayo yanahusiana na wanyama.
Kutokana na kuwepo kwa matarajio makubwa katika mradi huo, mwakilishi wa wananchi, mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini Hasna Mwilima ameiomba asasi hiyo kuongeza maeneo yake ya kufanyia kazi ili wananchi wengi waweze kunufaika na mpango huo.
Ikiwezekana wafike katika vijiji vyote vilivyopakana very close to the Mahale National Park. Sasa tungependa waelewe kwamba pale ambapo uongozi wa Mahale unapowaambia wasiingie kwenye maeneo ya sokwe, wanakuwa wana dhamira njema.
Abdul Latif Saidi, TBC Kigoma.
Zaidi ya wakulima 4,000 wa vyama vya msingi vinne vya kilimo cha zao la tumbaku mkoani Katavi wamezuiliwa kuzalisha zao hilo msimu ujao wa kilimo baada ya mnunuzi wa zao hilo kampuni ya TLTC kujiondoa katika ununuzi wa tumbaku ya wakulima hao.
Mteuzi mfawidhi wa bodi ya tumbaku Tanzania TTB mkoa wa Katavi Chimile Mfugale amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya kampuni hiyo Kushindwa kusaini mikataba na wakulima wa vyama vya Mishamo, Tanganyika, Utense na Ilela kwa msimu mpya wa kilimo cha zao hilo. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Hosea Cheo kutoka Katavi.
Msimu wa kilimo umekwisha kuanza mkoani Katavi, mkoa unaozalisha mazao makuu matano ya biashara kasoro zao la chai. Ni miaka kadha sasa kilimo cha zao la tumbaku kinapita katika changamoto kubwa. Bodi ya tumbaku nchini imetoa taarifa ya kampuni ya Tanzania Leaf Tobacco Company TLTC kujiondoa katika kununua tumbaku ya wakulima wa mkoa wa Katavi.
Vyama ambavyo vitaathirika kwa mpana ni Mishamo AMCOS na Tanganyika AMCOS kwa upande wa TLTC, kwa sababu TLTC walikuwa wanafanya biashara na hivyo vyama viwili. Kumbe wakulima wanaoendelea kufanya kilimo kule wakati kampuni itaondoka, matokeo yake manake kama kampuni ikiwa imeondoka na wameshalima, manake watakosa soko. Watakosa soko.
Wenyeviti wa vyama vya msingi vya wakulima wa tumbaku vya Mishamo na Tanganyika wameeleza kwa masikitiko kutozalisha tumbaku msimu ujao kutokana na mnunuzi wao kujiondoa.
Sijui kama tutafikia malengo yale, maana wakulima walikuwa wameshazoea kuzalisha mpaka kilo milioni 2 mpaka 4 za hiyo zao. Najua wakipata mapato yale yanawatosheleza kwenye mahitaji yao, hasa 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 wanafunzi.
Tunaomba serikali ituone kwa jicho lingine, watafute kampuni iweze kufanya biashara na sisi, kwa sababu ndio tegemezi, ndio sehemu ya kufanikisha kuendeleza watoto wetu shuleni, kulipia ada na vinginevyo, lakini afya, kiafya.
Katika kikao cha wajumbe wa jumuiya ya tawala za mikoa ALAT mkoa wa Katavi, suala la kujitoa kwa kampuni ya TLTC kununua tumbaku ya wakulima limejitokeza.
Na wale wananchi wa Mishamo sehemu kubwa walikuwa wanategemea tumbaku kwa ajili ya uchumi wao, na kwa vyovyote hawana namna, na ninavyojua ni kwamba wameendelea kujiandaa kulima tumbaku mwaka huu wakati hawana tumaini kabisa la mtu atakayenunua.
Wakati gani kwa mkulima kumuona? Kwa sababu mkulima nia yake ni kuongeza kiwango cha uzalishaji na kuongeza kipato. Sasa unamweka limit kwamba utakuwa unalima kilo 10 kila mwaka. Maana yake huyu mkulima humsaidia.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein amesisitiza kwamba ahadi aliyoitoa ya ujenzi wa barabara na daraja la kisasa la kuelekea kisiwa kidogo cha Uzi katika kisiwa cha Unguja bado iko pale pale.
Dr. Shein amesema hayo mara baada ya kufungua jengo jipya la tawi la CCM la Ng'ambwa, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ambalo ni tawi kongwe miongoni mwa matawi ya CCM visiwani Zanzibar lenye miaka 61 tangu kuanzishwa kwake.
Nchi wala wasije kafanya hadithi. Tutaanza ndio serikali ya awamu ya 7. Hatukumaliza, awamu ya 8 itakuja itamaliza.
Makamu huyo mwenyekiti wa CCM Zanzibar amesema kuwa serikali tayari ipo katika upembuzi yakinifu na imeshamkabidhi mjenzi mwelekezi kufanya michoro ya daraja hilo, ambapo awamu ya kwanza tayari imekwisha fanyika na hivi sasa iko katika awamu ya pili.
Na ofisi ya makamu wa rais imemwagiza mwendeshaji wa mradi wa gesi asilia wa Mnazi Bay mkoani Mtwara kuwa na mpango madhubuti wa unaonyesha mkakati madhubuti wa utunzaji mazingira katika eneo la mradi.
Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo unaozalisha gesi asilia, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Muungano na Mazingira Musa Sima amesema matakwa ya sheria yanaelekeza hivyo. Kutoka mkoani Lindi tuungane na Hashiri Chilewa.
Wakiendelea na ziara kutembelea mitambo ya kuzalisha, kuchakata na kusafirisha gesi asilia katika mikoa ya Lindi na Mtwara, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira Musa Silima akiongozana na Baraza la Uhifadhi wa Mazingira NEMC wametoa maelekezo kwa mwendeshaji wa mradi wa gesi asilia wa Mnazi Bay.
Kwenye swala hili la pollution tumeomba wawe na kibali tuweze kujua standard ya pollution wanao pollute. Tunafahamu leo duniani tuna tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hatuwezi kujipima kama nchi kujua kwamba sisi tunachangia kwa kiwango gani juu ya ongezeko la gesi joto duniani.
Naibu waziri anasema wameelekeza pia Lazima uwepo utaratibu endelevu wa kutoa elimu ya tahadhari ya majanga kwa jamii inayozunguka mradi huo.
Kwa tumetoa maelekezo kwamba sasa waanze utaratibu huu wa kuwaelimisha wananchi waweze kujua uwepo wa gesi hii madhara yake nini, na wawe tayari kuhakikisha kwamba wanakabiliana na madhara yakijitokeza.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Samuel Gwamaka Mafwenga ametumia fursa hiyo kukumbusha wote wenye viwanda kuwa na mpango kuhusu mazingira.
Viwanda vyote au shughuli zote ambazo zina pollute au zinachafua mazingira ya hewa wanatakiwa kuwa na kitu kinaitwa mpango wa jinsi wanavyoratibu uchafuzi wa hewa.
Kutoka Mnazi Bay kijijini Msimbati mkoani Mtwara, mimi
ni Asheri Chilewa.
Naam, shukran Asheri Chilewa, yuko Mtwara.
Yuko Mtwara.
Na mtazamaji, na sasa tupate dondoo za uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kujumlisha na kutangaza matokeo. Kwanza, kituo cha kuhesabia kura kitageukia kuwa kituo cha kujumlisha na kutangaza matokeo ya mwenyekiti wa kitongoji baada ya zoezi la kuhesabu kura kukamilika. Pili, kura za wagombea wa nafasi ya uwenyekiti wa kijiji na ujumbe wa halmashauri ya kijiji zitajumuishwa na matokeo kutangazwa katika kituo cha kujumlisha kura kitakachokuwa katika ofisi ya mtaa au mahali kwingine kadri msimamizi wa uchaguzi atakavyoelekeza. Tatu, kura za wagombea wa nafasi ya uwenyekiti kwa kijiji na ujumbe wa halmashauri ya kijiji zitajumlishwa na matokeo kutangazwa katika kituo cha kujumlishia kura kitakachokuwa katika ofisi ya serikali ya kijiji au mahala kwingine kadri msimamizi wa uchaguzi atakavyoelekeza. Nne, matokeo ya uchaguzi yatajazwa kwenye fomu maalumu ambayo itasainiwa na mgombea au wawakilishi wao pamoja na msimamizi wa kituo na kubandikwa kwenye sehemu ya matangazo ya uchaguzi. Tano, mgombea atakayepata kura nyingi kuliko wengine atatangazwa kuwa mshindi. Sita, endapo idadi ya kura za wagombea waliopata kura nyingi kuliko wengine zitalingana, msimamizi wa uchaguzi atapanga tarehe nyingine ya uchaguzi ndani ya siku 14 tangu tarehe ya uchaguzi. Na saba, wakala au mgombea kutosaini au kukataa kusaini fomu ya matokeo au kutokuwepo kwenye kituo cha kuhesabu kura, kujumlisha na kutangaza matokeo hakutosababisha kazi hiyo isifanyike ama kubatilisha matokeo.
Viongozi bora wa serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Ni haki na wajibu wako kujiandikisha, kugombea na kuchagua kiongozi bora.
Dondoo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Flora, ni siku mbili tu, leo na kesho. Kesho kutwa tunaingia katika boksi
Kupiga kura, kutumia haki yetu ya kikatiba Haya.
kabisa.
Tupate sasa ujumbe mfupi ambao umetuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tukianza na Ambali Mwendo wa Iguguno, Singida, anasema hongera na pongezi kwako Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutunukiwa shahada ya falsafa ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM.
Mapigano Jacob Kakonko, hakika ni jambo jema sana kwa Rais wa Zanzibar kwa kuahidi wananchi kuwa ahadi alizozitoa atahakikisha anatekeleza kwa ajili ya ujenzi wa taifa.
Na Henry Yotham wa Mbeya anasema na imani agizo la ofisi ya makamu wa rais litafanyiwa utekelezaji na mwendeshaji wa mradi wa gesi asilia ya Mnazi Bay mkoani Mtwara. Anahakikisha anatunza mazingira katika eneo la mradi, kwani ni muhimu kutunza mazingira kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Nam, ni hayo maoni yako ambayo umetutumia hapa katika ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Baada ya mapumziko mafupi, tutaendelea na taarifa hii habari.